Amen.
Nashangaa ni kwa nini bara letu la Afrika ni bara linaloongoza kutaja Mungu wa mbinguni. Waafrika wote tunajua kwamba yuko Mungu mbinguni. Lakini Wachina ambao Mungu wao ni Donnie Yen na Bruce Lee wanaabudu miungu ya Mao kwa Shaolin Temple, wanaongozwa na makuhani wao, wamefanikiwa sana. Wanafanya mambo makubwa mpaka tuna shauku ya kukwea ndege twende China. Wahindi ambao Mungu wao ni Krishna, Govinda na Vishnu, ukienda ni wabobevu wakubwa katika mambo ya madawa. Mtu akishindikana Bugando, Kamanga, Muhimbili na Moi, mifupa imeteguka, anaandikiwa rufaa eti aende India. Lakini sisi Mungu tunaokesha makanisani tunaimba pembio, midomo kama mbete, ndio tumebakia hivi hivi, tumekauka kama korosho za Mtwara. Hakuna chochote, laana zinatuandama. Hata mahala tunapolala kunguni zinashindana mbio zikituzomea. Tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Jioni ya leo Mungu, hawa mashujaa waliotembea wamekuja wakulingane wewe Mungu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Baba, haiwezekani tukutaje lakini hatufanani na wewe. Haiwezekani tukusome kwenye Biblia halafu hatufanani na wewe.
Never.
Mbona Waisraeli wanaokujua hawafanani na sisi? Wao pamoja na kwamba wamemkataa Yesu ni wabarikiwa na ni wenye heri. Wanaishi nchi ya mawe, nchi ambayo hata haina nyuki wala hata maziwa hayapo, hata asali haipo. Lakini asali yao ni maziwa, ni utulivu ya kwamba sisi tumebarikiwa katika babu yetu Ibrahimu. Dunia yote na mali yote ni yetu.
Kweli Baba.
Sisi Mungu tuna mito.
Yeah.
Mawe yote mazuri duniani yako Tanzania. Tanzanite ya Mererani haipatikani sehemu nyingine, iko Arusha. Almasi Afrika wanayo, lakini kwa sehemu kubwa ya mwadui ni bora kuliko zote. Dhahabu imejaa Nyamongo, imejaa Geita, Mbeya ya kutosha, Dodoma, hapa Kahama kama yote hadi Buzwagi. Lakini mtu unakuwa na nguo moja kama ng'ombe, mpaka unazaliwa hauna cha kubadilisha, hata viatu vya kuimbia mtu anaazima. Makeup yenyewe mtu anachukua unga wa Pemba ndio anajiparua nao uso. Ndio maana wengine wamebabuka kama chapati iliyoiva vibaya. Mungu, hatuwezi tukaendelea hivi.
Never.
Jioni ya leo tumekuja kujitibulia maji ili huu ukurutu uoshwe.
Amen.
Moshi uliokuwa kichwani uende. Tufanywe kuwa viumbe vipya. Tunatamani kuona watu waliobarikiwa, waliofanikiwa, walionona.
Amen. Amen.
Mtu Mungu anakufa mpaka hata kilo za mfuko wa simenti hana. Hata wakiweka kwenye jeneza tunajiuliza wachungaji, hapa kuna mtu mpaka tufukue. Kwa nini tusiwe na watu walionenepa, walio na vichwa vyenye malinda kama Brian hapa?
Amen.
Mungu nikuombe, hii ni zamu ya kubarikiwa.
Amen. Amen.
Hata mimi Mungu niongeze kilo.
Amen.
Hata vitanda tunavyolalia vinalaumu, nimelaliwa na binadamu au ni kunguni wanafanya sherehe. Baba, hii ni zamu ya kunyenyuka upya.
Amen.
Maduka ya watu ya zumu yatazame.
Amen.
Migodi ya washiriki wetu itazame.
Amen.
Katika masoko ya nafaka uwatazame.
Amina.
Wale wanaopanga gengeni ukawatazame.
Amen.
Wamama wanaobeba matenga asubuhi ukawatazame.
Amina.
Hawa ni askari wa msalaba wasio na la kupoteza, uwabarikie maisha yao yote.
Amen. Amen. Amen.
Wale wanaochoma mahindi stendi ni laana, waondoe Mungu mara moja.
Waondoe.
Kuuza karanga, mtu anauza parachichi yenyewe mpaka ina minyoo. Mwenyewe anauza hata haweza kanunua, mpaka uderere unalidondokea. Hakuna mtu atakayenunua parachichi za hivyo. Tupatie akili ya kuingia kwenye soko la ushindani.
Amina.
Tuteke nyara, tuteke nyara Mungu.
Amen.
Kila eneo la kutafuta sasampa, sisi ndio mabingwa, sisi ndio champion. Tupatie hiyo roho ya Caleb tuliyoisoma jana.
Amen.
Roho ya tofauti. Mungu, naomba moto utoke angani kama radi, ipige zile laana zote.
Amina.
Na mawazo dhaifu.
Amina.
Mungu atupe nini mwaka huu? Huu wokovu mimi naupokea na nyumba yangu.
Amen.
Na kwa kuwa na mke wangu yuko hapa,
Wape roho nyingine.
Hii ni package ya kubeba kwenda nayo nyumbani. Kulea watoto mauzauza. Wamefinya remote mpaka button zilishachokonoka. Hawafanyi kazi. Wanapakatwa na makochi kama nyau. Halafu mtu aachame yale chakula cha nani sasa?
Baba, tupatie roho ya kusaidia watoto wetu wafanye kazi.
Amen. Amen.
Tuwape stadi za maisha za kufanya kazi. Ile vitanda vya nyumbani sio wodi za kulaza wagonjwa. Kwamba mtu asafiri atoke Ngara mjini aje kulala kwangu, mimi siwezi nikauguza mtu.
Amen.
Baba,
Sikia Mungu wetu.
ninaamini hapa kuna badiliko kubwa. Hatuwezi tukabakia hivi. Sisi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, waliowekewa muhuri wa Yesu, wanaoenda mbinguni, wamepanda chariot za fire.
Amen. Amen. Amen.
Mungu tunaomba. Hata mwandishi wa wimbo namba 70 ameandika ya kwamba twaona baraka rohoni kabla hatujafika mbinguni.
Amen. Amen.
Lazima mema ya nchi yaanzie hapa duniani.
Hallelujah.
Yaani Mungu, tuanze mazoezi ya kuishi mbinguni tuko duniani.
Amen.
Hauwezi ukashinda mtihani wa taifa huku umefeli moko. Hauwezi ukaenda mbinguni kwa sababu hauna sehemu ya kwenda hapa duniani. Mtu sasa niende mbinguni, siende Dar es Salaam kwanza, siende London. Mbinguni unaenda ukiwa umeenda na sehemu duniani kama New York, umeenda Amsterdam. Mungu tusaidie tufumbuke macho.
Amina.
Tuteke anga lote.
Hallelujah.
Tujenge makanisa mazuri kama ya Nyahanga kila sehemu.
Amina.
Watoto wetu wasome nje ya nchi, waje na PhD, waje na masters, tuwe na wanazuoni wabobevu, watu wenye mfano wa Nyerere, wenye mfano wa Magufuli, wanaoweza kuingia katika viti wakakaa, wakafanya maamuzi makubwa kwa ajili ya taifa.
Amen. Amen. Amen.
Madaraja mengine yajengwe juu ya maji. Baba, tunahitaji roho, vijana wanaoweza wakapaisha ndege zetu angani, wakapeleka watu China.
Amina. Amina.
Ila mtu asiyeweza kuendesha taguta mjini. Pastor anapoendelea kuomba, mimi Mungu ninajitosa katika ombi hili linipate.
Baba, hurumia watu wako.
Nisiachwe hata eneo moja. Kama nina uzuzu niondolee. Hata hivyo, kwa nini nilikuja hili kanisa nipate haya madini yote halafu niishi maisha ya hasara kama hivi? Si ningebaki tu mganga na tunguri nikala mbuzi za mafara. Ukija hapa lazima ulimi wako ule baraka za Bwana.
Amen.
Baba, tutendee kama watoto wanaopendwa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.